Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, leo nataka nikufundishe kwa jina la Yesu Kristo. Leo tuna mada nzuri inasema hivi kwamba ukiwa unataka kuishi maisha ya furaha bila stresi, fanya haya mambo 14. Kama unataka kuishi maisha ya raha na furaha bila stresi, fanya haya mambo 14. Kusoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16, 17, 18, anakuambia hivi kwamba furahini siku zote, ombeni bila kukoma na shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu. Nataka leo nikwambie mambo ya kufanya kama unataka usiishi kwa stresi na ufurahi bila kujali unapitia mambo gani kwa sasa. Inawezekana unaumwa, unapitia changamoto, umekataliwa kazi, umefukuzwa, biashara imefeli, huna mtoto, magonjwa yanakuandama. Kila unachokifanya hakijawahi kuleta matokeo. Lakini hayo yote Mungu anatuambia tufurahi siku zote, kwa sababu ni kupitia kufurahi ni tiba ya kuondoa kitu chochote hapa duniani. Watu wengi kwa nini tunaumia na tunapata matatizo juu ya matatizo? Kwa sababu tunapopata changamoto tunakuwa na msongo, kwa hiyo msongo unaongeza msongo, unaongeza magonjwa. Lakini kumbe tungefurahi, yote yanawezekana na Mungu angetufanyia wepesi, kwa sababu yameshatuahidi kwenye maandiko. Na kama anavyosema kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 1 mstari wa 20 kwamba ahadi za Mungu zote ni kweli. Kwa hiyo chochote alichokuambia kwenye Biblia, jua ukikifanya unapata matokeo. Fanya haya haraka sana kwa 14 haya, alafu utaona mkono wa Bwana na ukiondokana na stresi na mambo mabaya kwenye maisha. Cha kwanza, mtangulize Mungu kwa kila jambo. Mtangulize Mungu. Ndio maana maandiko hapa yanasema Wathesalonike wa kwanza 5:18 anakuambia mshukuruni Mungu kwa kila jambo, maana hayo ndo mapenzi ya Mungu. Lakini maandiko yote yanasema tukifata sheria yake na kumtanguliza yeye na kumtumikia yeye, hakika atatubariki na kutufanikisha na kutuokoa. Cha pili, usisikilize watu wanasema nini kuhusu maisha yako. Kama unafanya kitu cha maana na kitu sahihi na chenye maono na ndoto, usiwasikilize watu. Watu wengi tumeamua kuacha maono yetu kwa sababu ya kuwasikiliza watu, kuogopa watu. Usifanye hivyo. Cha tatu, heshimu mipango na ratiba zako. Ratiba yako ndo itakupa matokeo makubwa. Jifunze kuheshimu mipango, kwa sababu maandiko yanasema kwamba pasipo na maono watu wangu huangamia. Lakini pia anakuambia kwamba umeyakataa maarifa na wewe nitakukataa usiwe kuhani wangu. Ukisoma Hosea 4:6 kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini cha nne, tenga muda wa kufanya vitu uvipendavyo. Tenga muda wa kufanya vitu uvipendavyo. Lakini pia vitu hivyo unavyovipenda lazima viwe vinamtukuza Mungu. Tano, kuwa msiri wa mambo yako. Watu wengi sio asili, ndio maana tumeangamia. Ukifuatilia vizuri, Yusufu alianza kufuatiliwa na kuja kuteswa na ndugu zake kwa sababu alianza kutoa siri na ndoto zake. Lakini pia Delila alimweza kumuua Samson kwa sababu Samson hakuwa msiri wa mambo yake. Kwa hiyo leo jifunze kuwa msiri wa mambo yako. Sita, ukiumia au ukiumizwa, tafuta mtu unayemwamini, mweleze. Watu wengi huwa tunapopitia changamoto tuko tayari kuficha kile kinachotudhuru, lakini unapomtafuta labda ni kocha au ni mtumishi au ni mtu unayemwamini. Lakini pia mbali na hayo, mtangulize Yesu, mwambie Yesu, kwa sababu maandiko yamesema kwamba njooni nyote mliolemewa na kuzidiwa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Kwa hiyo mwambie Mungu, mtwishe mzigo wako, lakini pia waambie na watu unaowaamini ili wakusaidie. Cha saba, jifunze kusema hapana. Watu wengi hatujui kusema hapana. Tunaambiwa chochote tu ndio ndio, hata kama hatutaki au hata kama kinatuumiza, hata kama ni kitu ambacho kinatupotezea thamani. Kwa hiyo ukijifunza kusema hapana, itakuwa ni nguvu kubwa ya mafanikio kwenye maisha yako. Lakini nane, usilazimishe mtu anayetaka kuondoka kwenye maisha yako abakie. Kuna watu, kuna wachumba, kuna wenzi, kuna watu kwenye maisha yetu wametutesa, wametuumiza, wametuhangaisha, hawajawahi kutupa furaha.
Na wanataka kuondoka kwenye maisha yetu, lakini tumekuwa ni watu wa kuwalazimisha, kuwabembeleza, kuwavuta. Lakini mtu aliyelazimika kuondoka, wewe hujamkosea. Kama ulimkosea, muombe msamaha. Lakini kama hujamkosea, acha, mwache, mwachie uhuru kabisa, kwa sababu kila mwanadamu hapa duniani anajua anatengeneza na nini na anataka nini, na amekuja peke yake na ataondoka peke yake. 9, fanya kila kitu kwa kiasi. Fanya kila kitu kwa kiasi. Kuna watu kwa sababu ya kutokuwa na kiasi wanaishi kwa stress, kwa sababu ya kutokuwa na kiasi kwenye mapenzi leo wanaumia, kwa sababu ya kutokuwa na kiasi kwenye kuamini watu leo wanaumia. Kwa hiyo maisha yoyote, ili ufanikiwe na uwe nyota, kila kitu kinahitaji kiasi. 10, tenga muda wa kukaa na watu uwapendao. Tenga muda wa kukaa na watu uwapendao. Watu wengi hapa duniani hatuna muda kwa watu muhimu kwenye maisha. Kuna watu kwa sababu hatuna shukrani, hatutambui uwepo wao, hatuwathamini, wameondoka na walikuwa watu muhimu kwenye maisha. Jifunze hicho kwa sababu mafanikio pia yapo kwenye watu. 11, wapende maadui zako, wasamehe na kuwaombea. Kusoma kitabu cha Mithali 5:44 anakuambia waombee maadui, lakini 7:1 Mathayo anakuambia usihukumu usije ukahukumiwa. 12, kula vizuri, lala vizuri, kunywa maji vizuri, fanya mazoezi, jali afya yako. Unapojali afya yako, kumbuka huo ndo mtaji wa mafanikio yako. Kuna watu wengi tumejipuuza kwa sababu tumewatanguliza watu wengine. Kuna watu wengi tumejipuuza kwa sababu tunahisi tunatafuta fedha, lakini ukiwa ujali afya yako, fedha haitokusaidia chochote. Kwa ukiwa na afya una kila kitu. Afya ni pamoja na kumwamini Mungu, kumwomba Mungu na kuomba na kuwa tayari kuwa karibu na Mungu. 13, tafuta ujuzi wa muhimu kwenye maisha. Ni ujuzi gani unahitaji? Kumbuka mwanadamu anahitaji ujuzi huu aina tano. Kwanza, ujuzi wa kuuza, ujuzi wa kuongea mbele za watu, ujuzi wa kubageni au kunegotiate na watu, ujuzi wa kuuza. Maana ujuzi wako lazima uuze, labda kipawa chako lazima ukiuze, chochote kile, bidhaa zako lazima uziuze. Lakini pia lazima uwe na ujuzi wa kuweza kuongea vizuri na kuwasiliana vizuri. Kwa hiyo ujuzi mbalimbali zinazotakiwa kwenye maisha yako ili usije ukateseka na kukosa thamani hapa duniani. Lakini kitu cha 14 na mwisho, tengeneza mahusiano mazuri na yenye afya na watu. Watu wengi tumekuwa wakorofi, watu wengi hatuwathamini watu wengine, watu wengi hatuwaheshimu watu, ndio maana na sisi hatuheshimiki. Kumbuka kile unachokipanda ndio utakachokivuna. Maandiko anasema kwamba amechimba shimo, amelichimba chini sana na ametumbukia. Lakini pia kila chochote mwanadamu unachokifanya kwenye maisha yako ndo hicho hicho utakachokipata. Ukiwa ni mtu wa kuwachukia watu, kuvunja mahusiano, kuwatesa watu, na wewe jua utateseka. Lakini ukiwa na thamani na kuwaheshimu watu na kuishi nao vizuri, basi Mungu atakubariki na kukuzidisha. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Kuna vitabu sasa viko sokoni vya imani. Usiache kututafuta, tutakutumia kwa njia ya WhatsApp kokote kule uliko duniani. Lakini usiache kutuma maombi 12 kwenye simu yangu WhatsApp au kawaida. Kila siku huwa tunayaombea saa 2 za usiku, lakini pia na saa 9 za usiku na saa 7 za usiku tunaombea, na ila asubuhi na jioni. Basi Mungu atakubariki na azidi kukupa kibali cha hali ya juu katika jina la Yesu. Pokea baraka, neema na kustawi in Jesus mighty name. Amen. Shalom.